نور السلام عليك.
الظلال مستقل لأمة.
Tunampenda sana na sisi tutaendelea kumwombea sana. Lakini toka aingie madarakani Dr. Samia Suluhu Hassan ameendeleza miradi yote iliyokuwa imeanzwa mikubwa ambaye sasa tunafaidika nayo. Bado anayefaidika zaidi ni mwanamke.
Ni kushukuru Baraza Kuu la Waislamu mkoa wa Mwanza chini ya Sheikh Kabeke na baraza lako lote na kabineti lako lote wanaokushauri, mashehe wote wa wilaya na kata, kwa sababu agizo lile nililisikiliza vizuri sana. Nilitaka dua ianze ngazi ya mtaa, ngazi ya kata, ngazi ya wilaya mpaka ngazi ya mkoa, na wao watamaliza kwa dua ngazi ya taifa. Katika mkoa wa Mwanza, Sheikh Kabeke, wewe umekuwa muungwana. Muungwana akipewa maagizo anasema wasamiuna watoa. Wewe umemsikiliza mufti, umetii na umetekeleza. Kwa hiyo mimi nakupa shukurani zangu za dhati kwa niaba ya serikali kwa usikivu wako, lakini pia kwa kutambua maagizo ya mufti wetu. Endapo nyinyi msingekuja leo, dua hii isingekuwa dua mzuri. Lakini ujio wenu pia unaonyesha dhahiri kwamba mnayo mapenzi mema kwa nchi yenu na kwa rais wetu. Kwa hiyo kwa kifupi, nimesimama kuwashukuru kwa niaba ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kumwombea dua, na mimi nitafikisha salamu kwake kwamba wananchi wa Mwanza, Waislamu wa mkoa wa Mwanza, Baraza Kuu na taasisi nyingine wamekuombea dua na wanasema songa mbele.
Takbir.
Allahu Akbar. Kwa sababu kama binadamu mwenzio akikufanyia jambo la wema, mlipe wema. Mimi niwashukuruni tena. Hakuna neno zuri la kuelezea furaha yetu kwa serikali ya Rais Samia zaidi ya kusema asanteni sana. Sasa Mwenyezi Mungu anasema tekelezeni ahadi yenu, kwa kuwa ahadi ni zenye kuulizwa siku ya Kiyama. Kwa hiyo mnapotuombea dua, mnatusaidia kupambana na maadui tusio wajua. Kwa hiyo dua sisi kwetu ndio kila kitu. Ingekuwa vijana wanasema ndio habari ya mjini.
Sahihi kabisa. Swalo ala nabi.
Kwa hiyo hatutachoka tukiitwa kwenye dua, kwa sababu sisi wenyewe kujilinda hatuwezi. Mwenyezi Mungu ataendelea kutulinda.